Nne kama sio mwaka 2015, and nilipata tatizo ambalo lilinipofusha jicho moja. So kwa muda, what's up nini? So kwa muda nimekuwa nikiwa na jicho natumia ni moja na ile lingine lina halioni. So ni ulemavu, lakini it's not something ambayo naweza kusema kwamba ni nne kama sio mwaka 2015, and nilipata tatizo ambalo lilinipofusha jicho moja. So kwa muda, what's up nini? So kwa muda nimekuwa nikiwa na jicho natumia ni moja na ile lingine lina halioni. So ni ulemavu, lakini it's not something ambayo naweza kusema kwamba ni
Okay, hivyo ndivyo ambavyo Vee Money ameweza kushare na sisi story ambayo wengi wetu tulikuwa tufahamu mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini ukweli ni kwamba wengi wamegundua kitu ambacho hawakuwahi kufikiria. Unajua, ukimwangalia Vee Money usoni ama kwenye macho yake, basi utahisi yuko sawa kabisa, lakini Vanessa Mdee ameweza kupata upofu wa jicho moja, na kupitia page yake ya Instagram amefunguka namna ambavyo alipitia changamoto ya kupata hitilafu kwa jicho lake moja na kupelekea kutokuona kabisa. Sasa ni zaidi ya miaka 6 au 7 tangu apate tatizo hilo la jicho lake moja kushindwa kuona, na kama kwenye hiyo clip ya video ambayo nimekusogezea umesikiliza na umeweza kugundua kitu. Lakini watu wanasema hivi, maisha yanaenda kasi sana. Mwanzo Jux alikuwa ni mpenzi wa Vanessa Mdee, wakaja wakawa maeksi na sasa hivi wamekuwa maadui namba moja. Kwa nini tunasema maadui namba moja? Ni kwa namna ambavyo Jux amekuwa akijiexpress kuhusiana na Vanessa, lakini pia vile vile kuhusiana na Vanessa mwenyewe ambaye sasa hivi hana time kabisa na Jux. Sisi hatujaji sana kuhusiana na Vanessa, lakini mimi nataka nibeze upande wa Jux ama Juma Khalid. Unajua jana Vanessa Mdee alisema akili ya kuambiwa ongeza na ya kwako, akaweka picha yake hiyo, na alivyoweka hiyo picha akaweza kuandika sasa hiyo quote kwamba akili ya kuambiwa ongeza na ya kwako. Unaona, yani sio vile tu vya kuambiwa basi unavichukua unaongeza. Sisi tukajua kabisa kwamba ameona ile exclusive interview ya Juma Khalid Jux alivyozungumza kwamba kuhusiana na ile sehemu ambayo anasema Vanessa wa nini, unaona nimesha block block, we can't talk talk. Na hisi aliipata, na alivyoipata kuhusiana na ile nyimbo, maana aliulizwa ni kwa nini alimzungumzia Vanessa, ina maana kwamba kuna namna ambavyo anazidi kuumia, kwa nini amemuingiza kwenye nyimbo, akasema ni idea ya Rayvanny. Kwa hiyo nahisi Vanessa sasa akajibu akasema hata kama ilikuwa idea ya Rayvanny, lakini jamani, akili ya kuambiwa ongeza na ya kwako, sio lazima basi aweze kuzungumza. Na ingawa yeye Jux amesema sijaimba vitu personal, ni wazo la Rayvanny, na jinsi ambavyo alivyomtaja ex girlfriend wake ambaye ni Vanessa Mdee katika ngoma mpya Shagilala ambayo ameshirikishwa na Rayvanny, akasema haikuwa lengo lolote au kufikisha ujumbe kwa kumkashfi, basi ilikuwa tu ni vile ambavyo Rayvanny alitoa idea, lakini halikuwa hataki kumkashifu wala namna yoyote. Sasa mimi nimekusogezea hii story, lakini hii story kubwa zaidi ni kuhusiana na Vanessa Mdee kwa jinsi ambavyo ameweza kukaa almost miaka 7 akiwa anazidi kupata upofu wa jicho lake. By the way, akikuangalia utahisi kwamba yuko fresh kabisa, lakini hiyo ni moja kati ya madhaifu makubwa ambayo ulikuwa hujui. Nimekujuza sasa, na wewe kazi yako kuendelea kuhabarika na sisi ni kutana notification na kuendelea kuwa mwanafamilia wetu. Bye bye.